Yani kwako sichomoi, we unanipa raha.
No. Nimechelewa?
Yani kwako we unanipa
Kidogo nikwaze, lakini hamna shida.
Nilipitia saluni.
raha.
Si unajua tena yani kule tulipotoka ni mbali, yani kiasi kwamba nimefika afu nywele yenyewe ilikuwa tayari ishafumuka toka muda mrefu.
Yani kwako sichomoi,
Kwa hiyo nikaona wewe tu nipitie saluni nimerekebisha, kwa ndio maana nimechelewa.
kwako sichomoi,
Bila shaka ulikuwa na John. Anasemaje?
John anakutafuta.
Nafahamu ya kwamba ananitafuta. Lakini kwa sasa ni bora asijisumbue, asinitafute tu.
Ni kweli unachokiongea, lakini na mimi pia naogopa. Unajua kule nyumbani uliacha kuna majanga. Siku akija kujua uko hapa, siku akijua.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ulibisha odi odi mpaka ndani, ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula solo kuwa yaone.
Wewe kule kwa Mama Meli mmefika mjamoni?
Kwa nani?
Kule kwa kumbe wewe ni mgeni. Ah.
Jamani, sikilizeni, sawa? Kumbuka yule mtu amebeba panga. Hapa inabidi tuwahi hospitali tukamwangalia yule mgonjwa. Sawa? Au nyewe mnasemaje?
Hilo hapo ni kweli. Yaani hapa cha msingi tuende kwa mgonjwa, alafu tukitoka hapa tusichukulie mchezo jamani. Tupige simu polisi, tutoe taarifa polisi. Maana polisi kama mnavyojua, wasije wakatuzoa hapa mtaani tukabeba kesi zisizotuhusu. Hem, tuondokee.
Nyie subirini kwanza, Sara na Aisha wako wapi?
Kidogo naanza kuogopa.
Kwani unahitaji niondoke? Ah, wewe sema kama unahitaji niondoke, mimi naondoka.
Hapana, sio hivyo.
Sikiliza nikwambie. Sio kwamba sina sehemu ya kupumzika, ila nahitaji ya kwamba ile familia itoke kabisa. Ndio maana hii kazi nimemwachia dada yangu, ili mradi na wewe upate sehemu ya kupumzika, tukatulie mimi na wewe. Yes, kwa sababu tayari washanivuruga akili, sihitaji hata kuwaona.
Sawa, kama ni hivyo, lakini nilikuwa tunaogopa.
Kuwa na amani. Sawa eh?
Wait, wait, wait. Weka loud.
Una maana una wasiwasi. Ngoja niweke loudspeaker basi, maana unaweza ukajua ni
Mwanangu, ndio umekuja kunimalizia.
Hata hivyo najuta kwa nini sijakumalizia muda ule.
Sawa mwanangu, wewe ni uwe tu.
Ndugu msaliti, ndugu msaliti,
Mama,
kumbe wewe ndugu.
unayo siri.
Ndugu msaliti,
Hivi wewe ndo wakunitesa kiasi hiki?
ndugu,
Matatizo yote ninayokumbana nayo, kutozaa ni mimi, kuachika ni mimi, kukataliwa sehemu zote ni mimi.
ndugu msaliti.
Kumbe wewe ndo umeshikilia hatima yangu.
Jamani, ili swala lishakuwa serious. Kama wamepita njia nyingine tutakutana hospitalini. Hospitalini si wanapajua. Tuondokeni muda huu.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi.
Halo?
Dada.
Katama mdogo wangu, uko wapi?
Sasa unataka kuniambia ufahamu sehemu nilipo?
Yaani kuna mambo makubwa yametokea.
Huyu mke wako ana balaa, tena balaa sio dogo.
Balaa gani tena dada?
Yaani hii familia si ikoje, amemkatakata mapanga mama yake. Yaani nakwambia nimechanganyikiwa. Ni kesi mdogo wangu, naomba uje.
Nisikilize. Nahitaji tukutane, uje nyumbani haraka.
Amemkatia wapi? Hapo nyumbani au?
Hapana, sio hapa nyumbani.
Ehe.
Alikuja hapa na mabegibegi yake, mimi nikamtimua. Nilipomtimua kaja jirani hapa ndo kamchukua, kaenda naye huko nyumbani kwake, ndo alipomkatia mapanga.
Da!
Kwanza nashukuru kusikia hivyo kwa sababu hiyo kesi haipo nyumbani kwangu tena. Sikiliza dada. Kwa staili hiyo mimi siji.
Unasema nini wewe?
Hiyo ni kesi, mimi siji.
Wewe mdogo wangu, hii kesi haiepukiki. Yaani ufanye utakavyofanya. Hii kesi ni ya kwetu. Sasa nisikilize, naomba ufanye uje tuonane. Acha ubishi wewe.
Ngoja nishauriane na mpenzi wangu kwanza.
Unasemaje wewe? Acha upumbavu, hebu njoo.
Hebu sikiliza, acha utoto.
Si bora tu ungeniua kipindi kile wakati unanizaa huko leba. Kwa nini mama?
Hivi mke wako ana akili kweli?
Eti amemkata mamake mapanga.
Ila familia zingine za ajabu. Kwanza mdogo wake, sasa hivi mama yake.
Hivi kumbe au sikia, ngoja niende.
Wewe, where are you going?
Inabidi nikamuone.
Don't ever do it again.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ulibisha odi odi mpaka ndani, ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula sala kuwa yaone, iweje napolala weke mi.
Vipi jamani?
Dokta samani, kuna mgonjwa wetu hapa tumemleta anaitwa Farida Maria.
Ah, okay, na nyinyi pia ni ndugu yenu, sio?
Ndio.
Basi haina shida. Kwa sababu kuna ndugu mmoja pia ashafika kumtazama. Kwa hiyo nanyi mnaweza kwenda kumtazama, haina shida.
Kuna ndugu mwingine kaja?
Yeah.
Ndugu.
Yupo wodi namba 6. Kuna ndugu amekuja kumtazama hapa.
Sawa dokta.
Haina shida.
Utakaa hapa. Umenielewa? Uende wapi? Uendi sehemu. Labda niende mimi nikakuwakilishe. Au dadako umwambie aje hapa nyumbani, ila mimi.
Hata wewe basi hamna kwenda. Achana wavurugu mechi huko atajua wenyewe.
Sawa.
Yani kwako sichomoi, we unanipa raha.
Uko serious kabisa unataka kwenda?
Wendo sinyorita.
Hebu niache kidogo Dori, nimechanganyikiwa.
Hapana, kwa nini nisingekuzuia na maana ungeenda. Umemiss mkeo sasa, si ndio?
Umeanza. Umeanza.
Kwako nimefika.
Kaki.
Nende kwa nani?
Pumzika baba. Hamna kwenda, umesikia?
Moyo umeridhika.
Sina la kuongea. Nisiwe na maneno mengi.
Karibuni, jisikieni mko nyumbani. Ha, kaka, wifi, karibuni. Mjisikie mko nyumbani. Sawa?
Asante sana, Asante.
Tunashukuru.
Mbona kimya? Mami hayupo?
Ah, huyu lazima atakuwepo tu. Milango tumekuta wazi. Lazima yupo, atakuwa yuko chumbani. Ngoja nimwangalie. Haya.
Yani penzi tamu lako linanipa amani.
Piga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma,
Mr. Katamwa again. You again. Mami,
Yes, ma'am.
I need you in the sitting room.
Okay, I'm coming.
Uje naye huyo.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Mami, nashindwa hata namna ya kuongea.
Siamini macho yangu kama ingekuwa
Hiki ulichokifanya sijawahi hata kusikia katika historia binti kama wewe kufanya kituko kama hiki, hasa ukizingatia kwamba ninakulea mimi mama yako mwenyewe katika mazingira magumu sana. Nimekulea katika adabu zote anazostahili binti kulelewa, lakini leo unaniletea mwanaume da. Na wewe Katamwa, historia yako yote iko hapa. Nadhani hivyo visenti ulivyo navyo ndivyo vinakuletea kiburi mpaka kuchezea chezea binti za watu, lakini hapa umefika mahali sipo. You are in the wrong place. I will teach you a lesson. Nitakufundisha adabu. Alafu bahati mbaya sasa yanatokea mauzauza mbele ya mdogo wangu. Nadhani atanielewaje? Atanielewaje mimi? Ataona kama ndio maisha yangu ninayoishi ndivyo nilivyokufundisha. But I am not that much nonsense. Si mpumbavu kiasi hicho mimi. Kaka.
Nakusikia. Dada, hebu tulia kwanza. Tulia. Kijana, unaitwa nani?
Katamwa.
Katamwa.
Yes.
Yeah, Katamwa.
Dada, unamfahamu huyu kijana?
Yes. Ni bosi wake.
Bosi wake? Okay, bosi wake. Dada, naomba mruhusu huyu kijana aende zake.
What?
Mruhusu huyu kijana aende zake.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Mami,
Yes, uncle.
naomba msindikize mgeni wako.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Na kuomba simama, msindikize mgeni wako.
Moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma,
Karibu. Mlango uko wazi. Keti. Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo, za saizi. Katamwa. Haya mambo sio ya kupotezea kabisa. Yaani kuna vitu vya kupotezea lakini sio katika hili. Yaani nikupigie simu na bado nikufuate. Kweli? Na usije kuniambia mmekaa hiki kikao kwa ajili ya harusi.
moyo unachoma, usaliti, usaliti unauma,
Maana naona kuna watu wazima wamekaa. Ni kama mnapanga harusi eh?
usaliti unauma,
Jamani samani. Samani. Katamwa, naomba unyanyuke tuondoke. Na kama ikaweki mmekaa kwa ajili ya harusi, sio mbaya. Naona mmekaa watu wazima, lakini naomba kwanza tumalize la kule. Katamwa, nyanyuka tuondoke. Mke wako nishakwambia amemkata mapanga mama yake.
Hey.
Juzi ilikuwa mdogo wake, leo mama yake mzazi.
My Lord.
Si unanielewa? Naomba unyanyuke tuondoke.
usaliti unauma,
Sasa mganga, mimi nilikuwa nataka hivi, akija usimpe ile dawa ya tatizo lake, isipokuwa wewe umwambie chanzo cha tatizo lake, sawa?
Mchawi ile. Sawa.
Jamani samanini. Samanini. Wewe tuondoke.
usaliti unauma, usaliti, usaliti unachoma,
Mama yako mzazi wewe ni mchawi, ni mchawi. Huko kijijini ameshindikana kote, ameshindikana kwa kijijini kote huko. Na anahakikisha kizazi chenu chote chote hampati watoto.
Katamwa, nimesema nyanyuka tuondoke.
Katamwa. Kaka.
usaliti unauma, usaliti.
Yaani mpaka usiku huu nahangaika mchana kutwa mpaka huu usiku namtafuta mami. Sijamuona tangu alipoondoka jana. Sasa nakuita kaka japo wewe ni mdogo wangu, sio kama ile Mr. Katamwa anavyoitwa mzee na watu wenye mvi kwa sababu ya nahizi. Mimi nakuita kaka kwa sababu na salute kwa serikali ya Tanzania kukupa mamlaka hii. Kono lazima nikuheshimu kwa madaraka yako ulionayo. Tena namshukuru sana Mungu. Sijui Mungu alijuaje akakuweka wewe kwenye hii sekta ya kuwa mkuu wa kituo. Hivi leo mimi ningefanyaje? Ningekuwa mgeni wa nani? Enzi zile za anti-corruption zile.
Ningefanyaje mimi? Ningemuweza Mr. Katamwa katika kesi, katika jambo hili? Hapana, nisingetoboa. Angeshinda. Lazima yeye angeshinda kwa kutumia. Sisi tumelelewa katika maadili ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, na hii mamlaka zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninaamini kabisa utaifanya kazi yako kama inavyostahili kwa kufuata sheria za nchi bila kupokea chochote. Mami huyo, na kisa cha kutoroka basi ni kuokoa maisha yake tu. Kafanya kitu ambacho kilikuwa kinahatarisha maisha yake, nikamchapa kibao kadogo, basi tukakimbia. Na ninaamini kabisa hana mahali popote anapoweza kwenda. Naamini hana mahali anapoweza kwenda isipokuwa kwa Mr. Katamwa.
Dada, usio na wasiwasi. Mimi hili swala nitalifanya kwa moyo wangu wote. Mimi sitolala. Nitaifanya hii kazi usiku na mchana. Tahakikisha mami anapatikana. Na kuhusu hii kazi, dada, sifa zote zikujie wewe. Wewe ndio ulionifanya mimi nifike hapa. Umenisomesha, serikali imenitambua, imenipa majukumu haya na nikafika hapa nilipofika. Serikali imeniona, imenipa nafasi hii. Na mimi nipo kwa ajili ya wananchi. Na wananchi pamoja na wewe dadangu. Wala sio na wasiwasi.
Nashukuru, lakini na mimi nilitimiza tu wajibu wangu.
Hamna shaka dadangu. Ndani ya siku 5 na kuahidi dada, swala lako litakuwa limekwisha. Na huyu Bingo Katamwa anapatikana na utapata majibu kwa wakati.
Sawa,
Wala usiwe na wasiwasi dada, lala, pumzika, serikali ipo inafanya kazi yake.
sina wasiwasi, especially Mr. K. Kijoro namwamini sana na nimeshaiona kazi yake, kwa hiyo
Naam, naam. Ndio, ndio.
Huyu ni kijana wangu ambaye haniangushi kwa kila jambo.
sina wasiwasi.
Ndio maana unaniona niko naye Bennett muda wote.
Mamangu, nakuahidi. Nakuahidi.
Ndio, ndio,
Kwa hali na mali itachukua muda mfupi sana kulifanya hii kazi.
asante sana.
Kazi ya mkuu, umenifahamu? Na ni kazi ambayo itatufanya sisi tuwe na maumivu makubwa sana ambayo mama yetu unayapitia.
Ndio, ndio,
Kwa hakika haitachukua muda mamangu kulifanya hili jambo.
nashukuru, asante.
Nakuahidi mamangu, ndani ya wiki atapatikana mami.
Mungu awe pamoja nawe.
Asante sana mamangu.
Haya,
Sawa dada.
tuko pamoja.
Tuko pamoja, sio na wasiwasi, tutatekeleza.
Haya, limeisha.
Sasa
Fadhila fadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila fadhili mbuzi.
nimewaiteni, tuna kikao cha dharura, lakini hamjafika kwa wakati. Hii inaonyesha mnafanya uzembe hata katika matukio yanayotokea mitaani, hamfiki kwa wakati, na ndio maana tunapata malalamiko mengi, lawama nyingi jeshi la polisi, hususan katika kituo chetu. Hamfiki kwa wakati katika matatizo ya wananchi. Kumbukeni, sisi jeshi la polisi tumekula kiapo na tupo kwa ajili ya wananchi na mali zao. Tunaelewana? Kwa hiyo hatuhitaji kuwa wazembe katika majukumu yetu ya kazi. Latifa,
Ndio mkuu.
naomba taarifa ya majukumu niliyokuagiza.
Mkuu, ni kweli tumepata taarifa kwa majirani zake mtuhumiwa anaitwa Joan. Ni kweli amemkata mama yake mapanga na amekimbia mji wake. Yaani hivi tunavyoongea mkuu, ukienda pale pako shwari kabisa.
Sawa sawa. Kuna umuhimu wa kukuongezea nguvu. Kijolo,
Naam mkuu.
utasaidiana na Latifa katika kuongeza nguvu kwenye hili swala.
Ndio.
Nahitaji apatikane kwa wakati, hatuna muda wa kupoteza. Na hili swala mlifanye kwa weledi. Najua wewe upo karibu na mimi, unafahamu kila kitu. Naomba mlifanye, msiniangushe.
Mkuu, nakuahidi katika hili tutafanya kila linalowezekana katika mbinu zote zile ulizotupatia, tutahakikisha na Latifa anapatikana mtuhumiwa. Tutamleta kwako na haitochukua muda. Naomba uaminifu wako kwangu na kwa Latifa pia.
Latifa, Utashirikiana na Kijolo.
Haina shida bosi.
Sawa.
Asante sana.
Kuna jukumu jingine nahitaji mlifanye kwa wakati. Kijolo, naomba picha.
Ah, ile picha.
Lete picha. Hebu waonyeshe.
Samahani mkuu, huyu mtu ni chizi.
Chizi? Mna hakika ni chizi?
Ndiyo mkuu, ni chizi. Wakati tupo kwenye harakati zetu tulimuona anagaragara kwenye maji machafu, anatafuna majani.
Sawa. Nahitaji hili jukumu, nahitaji mnamfuatilia hatua moja baada ya nyingine, na hakikisha apatikane.
Sawa
Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Kuna jukumu lingine nahitaji mlifanyie kazi kwa wakati. Kuna taarifa ambayo imefika katika kituo chetu cha kazi. Hii taarifa imekuja ya Stamili Mwaijumba. Ana kijana wake amepotea, Mami. Nahitaji mlifanyie kazi haraka zaidi iwezekanavyo. Tunahakikisha naye awe amepatikana. Huyo binti Mami yupo na Boss Katamwa. Popote mtakapowakuta hawa wawili, mnatakiwa mfanye haraka zaidi kuwakamata na kuwaleta katika eneo la kituo cha polisi. Tunaelewana?
Ndio mkuu. Kwa hii nguvu kazi ulioniongezea mkuu, tegemea kitu kizuri.
Sawa. Ramani na location ya eneo gani mnatakiwa mlifanyie kazi nitakupeni.
Sawa.
Sawa.
Tumeelewana?
Macho yangu kama ingekuwa hivi, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Pole sana bosi.
Asante.
Unachoka sana bosi.
Naomba uzime hiyo sigara yako kwanza. Zima.
Bosi, vipi? Mchongo wetu umekaa sawa?
Kiukweli upelelezi wangu ni mgumu sana, lakini kaa tayari na hilo grupu lako. Muda wowote ukiona simu haraka sana. Hata hivyo muonekano wangu umenisaidia. Nisingefanya hivi tayari ningekuwa sero. Lakini pia nahakikisha la kwangu likikamilika, niko tayari kujisalimisha.
Sawa sawa bosi. Taisha hivyo. Usijali bosi. Nyuma yako tupo sisi.
Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti,
Hebu kwanza nifumue ya manywele maana naona kama yamenichanganya.
ndugu msaliti. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Kujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa Isbuguza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, wewe mwenyewe ukafurahi na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha. Kumbe mimi nikiondoka, wa mwenzangu najidai. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani Mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti, ndugu msaliti we, ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe, ndugu, ndugu, ndugu msaliti. Kwani wewe umefunzwa na nani? Ndugu, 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 ndugu msaliti. Kwani hujui kama damu nzito kuliko maji? Wewe ni ndugu msaliti, ndugu msaliti, wewe ni ndugu msaliti, wewe ni ndugu, ndugu, wewe ni ndugu msaliti, wewe ni ndugu msaliti, wewe ni ndugu msaliti. Nashukuru ulichonipa mimi, sikujua wema wangu ungeniponza.
Kaka, hii ni kesi kubwa sana unajua. Na nilikuwa nakwambia kila siku. Leo mwanamke sijui ulimtoa wapi. Majanga kila siku yanaongezeka. Lakini unakuwaga unielewi. Alafu mimi naongea umetulia tu yani.
Sio kwamba sikuelewi dada. Yaani wewe tatizo lako unakuwaga uko vizuri lakini unakosea sehemu hii moja tu. Kwenda kwa kukurupuka. Hebu unavyofanya jambo usikurupuke, tulia kwanza. Sasa umekuja vipi kule kwa kina mama?
Yaani mimi unaniambia nakurupuka.
Samani yaishe. Lakini tayari ushatangaza pale. Mke wako huko kamkata. Haina haja, unaona walivyoshtuka sasa pale.
Ulinichanganya wewe. Kwa sababu mimi nakupigia simu, njoo tukutane, hauji. Wewe unafikiri mimi ningesolve peke yangu? Na unajua kabisa mimi dadako wa kike. Aya, nasolve vipi haya matatizo peke yangu? Njoo umeng'ang'ania huko, njoo umeng'ang'ania huko. Unataka mimi nifanye nini?
Dada, sasa hivi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama pesa ipo ninayo. Kila kitu kinachohitajika kwa mwanadamu ninacho. Sina mtoto ujue. Sijui unanielewa? Na kingine kuhusu masuala ya mahusiano, mimi mami ndo kanifikisha, yani kaniridhisha. Hebu tufanye hiyo ndo starehe yangu, niache basi ni enjoy. Kama pesa nishatafuta ipo, kuna shida gani?
Unachanganyikiwa eh? Eh? Hebu tuliza akili zako, alafu usitumie hisia, tumia akili. Mimi nafikiri sijui kama huna mtoto. Sinajua. Lakini mdogo wangu sasa hivi unatumia sana hisia kuliko akili. Mambo makubwa haya, hebu tuyasolve basi kwanza.
Okay, nimekuelewa. Tufanye yaishe, tutatue tatizo, sio tuzalishe mada.
Sawa.
Tunalitatuaje? Lakini usizungumze kingine ambacho kitaenda tofauti na mami wangu.
Hapana. Mimi ujue simchukii mami eh?
Sawa.
Alafu nafurahi sana unavyokuwa naye. Kwa sababu najua muda sio mrefu ataniletea. Unajua eh?
Hapo sawa.
Sasa hapa karibu. Sikiliza. Ondoka ukajifiche kwa ndani.
Sasa jificha kwenye nini?
Nenda kajifiche. Nenda kajifiche ndani. Hebu ondoka. Fanya haraka. Karibuni.
Natumai hapa ndio kina Joan. Ndio.
Ndio.
Okay.
Sisi ni maafisa usalama kutoka kituo cha kati. Sijui tumemkuta Joan? Hayupo. Naomba tusearch ili tujiridhishe.
Hayupo, na mimi hapa nipo peke yangu yani. Mimi mwenyewe mgeni yani hayupo.
Narudia tena dada. Ni maafisa usalama kutoka kituo cha kati. Naomba tusearch ndani tujiridhishe. Erika, nenda kwa search. Ndeni. Hamna mtu. Umejiridhisha kama ndani hayupo Joan? Kweli? Dada, sisi ni watu wa usalama. Usituchoke. Naomba tusichoke. Usituchoke, tutakuwa wageni wako. Tunaomba taarifa kadri tutakapokuhitaji.
Na mimi?
Sio wewe. Taarifa kuhusu Joan. Natumai utatupa mrejesho uliokuwa mzuri.
Sawa.
Asante sana. Erika, tuondoke.
Ni mwanamke ametia kizaazaa jamani, yaani sijui alimtoa wapi. Kumeshanuka hapa. We Katamwa. Katamwa.
Naam.
Njoo kwanza hapa. Unajua taratibu kabisa yani.
Nimesikia kila kitu.
Umesikia eh?
Na nilitaka kutoka.
Unasemaje?
Sasa mimi nakosa gani? Mimi ndo nimempiga mapanga huyo mama.
Ah, lakini mambo yako.
Ni kwamba sijataka mambo mengi tu.
Sikiza nikwambie. Mambo sasa hivi yamekuwa makubwa. Umeelewa? Askari ametoka hapa sasa hivi. Wewe unafikiri utakuwa na amani hivi hivi? Eh? Maana mimi mwenyewe umeniambia, oh, unasaidia jeshi la polisi. Mimi mwenzio mimi ni mbabe tu hivi. Ila kuhusu mambo ya polisi, mimi nina ushauri. Naomba hapa ufanye uondoke.
Niondoke. Mami namwacha na nani? Ah, siwezi kuondoka. Ni bora nikamate. Siwezi kumwacha mami.
Na mimi nilijua tu kwamba huwezi kuondoka peke yako. Vipi kuhusu mami, ukimwambia muondoke atakubali?
Mimi nishampigia mami kitambo sana, nishaongea naye. Haiwezi kupita dakika mbili sijamkumbuka mami na kumpigia simu. Na nishamwambia jiandae, na hata hivyo ni kama umeniwahi. La sivyo ungechelewa. Ah, ungenitafuta tena.
Ha? Sasa hapo ufanye hivi. Kama yeye ipo tayari, yani jambo sio la kuchelewa. Ikibidi kesho muondoke. Na hii nyumba ikibidi ifungwe tu. Maana hata mimi nabaki kufanya nini? Hamna amani tena hapa.
Hilo ni sawa. Lakini gari yangu ipo hapa nje. Na hao mafande kama watakuwa na randa muda wote nitatokaje?
Unaonaje kama mkiondoka usiku? Saa 7 7 hivi.
Hapana, kwa sababu tunapoelekea hatujapanga mimi na mami. Ni sehemu isiyojulikana.
Mimi nasemaga karibu na mbali, haieleweki ni wapi. Lakini ni bora nimuite mami aje hapa. Ushanielewa? Kwa sababu Joan mimi sijui alipo na mpaka sasa hivi wako wapi haonekani. Sawa? Na hata kama Joan akija akimkuta mami, ujue anajua kabisa mami ni mfanyakazi wangu. Hajahisi chochote. Sasa nisikilize, tumuite mami, tujadili, tujue tunaenda wapi na wewe uwe na amani. Tutatoka mchana mchana. Si utaonekana wewe ndio una gari bwana. Sisi tutakuwa ndani, uta drive tunaondoka.
Sawa, tutatumia ile gari yangu.
Yote sawa, lakini natamani niondoke na gari yangu kwa sababu usumbufu sitaki. Uko wapi? Ili sijalizoea mimi sitaki. Kwa tutatoka na gari yangu.
Sawa, na mimi nimelizia ondoke na mami ili ukiondoka wewe huko usiwe na stress.
Hapo sasa ndo umenigusa. Yaani hapo umeongea kitu ambayo imeenda.
Ndio ujue nakupenda mdogo wangu.
Nashukuru kufanya hivyo, lakini ulinitisha ulivyokuja kule kwa wakwe.
Ah, si mikwala ile na wewe.
Sasa Mikwala unafikiri imekuwa changamoto kwa wazazi wake. Sijui nitafanya nini.
Amna, hayo mambo yataisha. Umesikia? Hapa tudili na hili. Alafu huyu mke wako naye amue mama yake asimuue, utajua wenyewe. Ili mradi mdogo wangu upo salama, ondoka na mami. Sawa?
Nashukuru. Nashukuru. Dada, nakukubali. Ngoja sasa, muda umeenda. Acha leo tupumzike tujifiche, lakini kesho mami atakuja hapa, tutazungumza naye.
Sawa, lakini isichelewe kwa sababu maaskari wapo wanakuja muda wote hapa.
Imeisha hiyo.
Umeelewa?
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ongea naye wifi yangu mdogo. Haya, mimi nacheza zangu game kidogo bwana.
Haina shida.
Ndugu msaliti, ndugu msaliti.
Mami, nadhani ushaongea na mwenzio kwamba mnaondoka, si ndio? Sawa. Alafu mnajua kwamba John amechanganyikiwa?
Kivipi yani?
Sio kivipi? Yaani amechanganyikiwa, anaokota makopo. Ni chizi kabisa. Yes. Sasa mimi ninachokitaka hapa muondoke haraka iwezekanavyo. Kwa sababu yule ni chizi sasa hivi, anaweza hata akachukua panga akawaharibu na nyinyi. Unaelewa? Sasa mami, naomba wewe uwe faraja kwa ndugu yangu. Na ndio maana mimi nimekuruhusu uondoke naye kwa moyo mweupe. Umenielewa eh? Hakuna mjadala tena. Nadhani tumeongea mengi.
Mimi nashukuru sana. Sikiza nikwambie dada. Popote tutakapopita tutakupa taarifa. Si unanielewa?
Tena msisahau kabisa.
Mimi nafikiri dadangu hili limeisha. Na yes, kikubwa dada amesema atazungumza nao. Kwa hiyo ataweka sawa wazazi, watakaa sawa. Hebu nisaidie ili kwanza tuondoke, alafu mambo mengine nyuma dada atayaweka sawa. Umenielewa? Dada, mimi nakuamini sana. Acha sisi tuondoke.
Msijali sawa.
Usio na wasiwasi.
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ulibisha odi odi mpaka ndani, ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula solo kuwa yaone, iweje napolala weke mibai nichome. Kumbe fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ndugu msaliti. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, Ni mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Lichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja, au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti, ndugu msaliti we, ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe, ndugu, ndugu, ndugu msaliti. Kwani wewe umefunzwa na nani? Ndugu, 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 ndugu msaliti. Kwani hujui kama damu nzito kuliko maji? Uwe ni ndugu msaliti, ndugu msaliti, we ni ndugu msaliti, we ni ndugu, ndugu, we ni ndugu msaliti, we ni ndugu.
Kaka, naomba mtumie gari yangu kwa sababu gari yako inajulikana sana.
Ndio.
Ukitoka tu hapo utakamatwa. Kwa hiyo tumia gari yangu.
Dada. Ina maana yani dada, leo nitumie gari yako?
Kwa hiyo hutaki? Aya, tumia gari yako, utoke hapo dakika mbili ukamatwe. Kwa hiyo unaidharau. Tumia gari yangu. He? Na mkifika huko mtanijulisha mko wapi. Hamna muda wa kupoteza tena hapa. Tumia gari yangu.
Okay, so mbaya.
Shika funguo.
Leta.
Mina.
Uko tayari na kikosi chako hapo?
Si tuko tayari kwa kusubiria wewe.
Sasa sikiliza nikwambie. Nimemwona mume wangu Katamwa anatoka nyumbani sasa hivi, kibaya zaidi yuko na rafiki yangu yule mami. Ninaomba uingie location sasa hivi. Unanielewa eh?
Okay, sawa.
Mfuatilie. Mfuatilie sasa hivi, nahitaji majibu.
Okay, sawa. Katesi.
Yes boss.
Mtego wetu umekaa sawa.
Sawa boss.
Boss Katamwa pamoja na demu wake ndo anachomoka.
Sawa mkuu.
Gawa majukumu.
Sawa mkuu.
Acha mimi nifuatilie gari.
Sawa mkuu.
Wati.
Ndio mkuu.
Tukafuate gari.
Sawa mkuu.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti.
It's amazing.
Umeniweza, umeniweza, umeniweza mama, umeniweza, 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 umeniweza mama, umeniweza.
Wanipa raha, yani napagawa. Wanipa raha, yani napagawa. Sijawahi penda kama hivi, penzi lako tamu sukari, tuwe sharuka nikajoli, naona raha.
We ukiwa mbali kwangu mimi nitahisi hatari, nitamisi zako kachumbari, we usijezua bara.
Wewe, wewe ndio wangu mimi, wewe kwa mwingine nikafate nini mie?
Penzi lako tamtam tamtam, basi nipe mashamsham shamsham, uamisi shiwi ham ham ham, unaniweza.
Penzi lako tamtam tamtam, basi nipe mashamsham sham, huwa mimi sishiwi ham ham, umeniweza. Wanipa raha, yani napagawa. Wanipa raha, yani napagawa. Umeniweza, umeniweza, umeniweza baba, umeniweza, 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 umeniweza baba, umeniweza.
Umeniweza, umeniweza, Mama umeniweza, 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 umeniweza mama umeniweza.
Nakupenda, nakuwaza baby, we Salim ndo nyuki baby.
Wambie, wambie, wambea, wambie hawatuwezi.
Wanipa raha, yani napagawa. Wanipa raha, yani napagawa.
Sikia we mwamba, endesha gari kutokana na maelekezo yangu, la sivyo nitakumwaga ubongo hapa hapa.
Watembea fara.
Mungu, nashukuru watu wameshaondoka, sijashtukiwa.
Mama, wifi zako wako wapi? Mwanangu.
Fadhili mbuzi, binadamu wana mauzi.
Mbona sielewi mama?
Kwanza ni kweli huelewi kama unavyosema, kwa sababu mambo wanayofanya watoto wako humu ndani ni ya kishenzi tu. Nikwambie kitu, hii nyumba ya kakangu wameifanya kama uwanja wa vita, wanapasuana wao kwa wao, na hata hivyo kweli ninavyokuambia kakaangu sijui alipo, si kama unanielewa? Yaani mpaka kakaangu anakimbia nyumba yake kwa sababu yenu nyinyi, alafu na wewe tena umekuja kujirundika hapa. Na ndio maana huyo Judi nimemsafirisha toka asubuhi saa 12 kwenye basi jijini kwenu. Na huyo mwanao mkubwa nimemwambia hivi, hapa asirudi mpaka kakaangu arudi. Alafu nawe unakuja. Sina story na wewe, naomba ufanye uondoke. Umenielewa nadhani? Nisije nikakuvunjia heshima. Na kuheshimu sana.
Kwani kuna nini? Eh?
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Mume wangu, nakushukuru kwa yote ulionifanyia. Kweli kunikimbia kote ni kwa huyu kijakazi, si ndio? Umenifanya niwe chizi kwa sababu ya huyu. Dada yako amenigeuka humu ndani, amekuwa mbogo kwa sababu yako wewe na huyu mume wangu. Sikutarajia yote haya kama yangetokea hivi. Ulifikiri sitaelewa na wala sitajua mchezo wako, si ndio? Kweli naona mmependezea bosi na mfanyakazi. Kweli mapenzi ni matamu, lakini mwisho wake ni mbaya. Sasa naomba nikwambie, mwisho umefika. Tukose wote, na siku za mwizi ni 40. Naomba nikufahamishe hilo.
Mami, naongea na wewe, nisikilize. Nilikwambia nini? Nashukuru. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Urafiki wangu mimi na wewe umechukulia fursa ya kunitesa mimi, si ndio? Kunipeleka kote kwa mganga, kuniletea umbea nyumbani kwangu, eti kisa mdogo wangu. Wewe ndio wa kunifanya mimi nimtake kumuua mamangu, si ndio? Muone kwanza. Hivi unainama kwamba una aibu au una nini? Mume wangu, hiki kindembwende ndo kilichokutoa nyumbani, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, leo ninakumaliza, ama zangu ama zako. Utamkosa huyu bwana na wewe pia watakukosa wazazi wako. Umenielewa? Sitani. Unaiona hii fimbo? Na si fimbo tu, bali ni silaha. Na leo ndo mwisho wako. Upo? Nimechukua hii chombo kwa ajili yako na kwa ajili ya huyu bwana.
Chini ya ulinzi. Weka silaha chini.
Karibuni jamani.
Asante sana. Habari za saizi mama?
Salama, vipi hali?
Salama.
Karibuni.
Asante sana. Bila shaka kwa maelekezo tuliopewa na ramani, wewe ndiyo Mama Joani.
Ndo mimi.
Okay, asante. Nashukuru kufahamu, asante sana. Unamfahamu mtoto wako Joani na Katamwa?
Mama, ni watoto wangu.
Okay.
Joani mwanangu, Katamwa mkwe wangu.
Okay. Yes. Okay. Basi napenda kutaarifu kuwa kuna tukio limetokea nyumbani kwao na Katamwa na mke wake hawapo. Ni tukio la mauaji na mtuhumiwa tumeshamkamata, yupo kituoni. Hivyo basi nakuomba twende eneo la tukio kwa ajili ya maelezo zaidi.
Mwanangu, nani tena huko?
Mama, mama tulia kwanza.
Mama, ninaomba twende eneo la tukio kwa ajili ya maelezo zaidi.
Tenda! Piga pindwa! Sawa mkuu. Kati. Chuchuma! Chini.
Erika.
Dada taratibu, mama naumwa.
Judi mwanangu, Judi wangu, Judi umeenda mama, Judi umeenda.
Mama pole basi.
Jamani wewe mwanangu, yuko na wawili tu.
Ndogo wangu mimi.
Wawili mama.
Sikujua mimi.
Wifi yako alisema amekupandisha gari. Kumbe kakuua mama. Kumbe kakuua mdogo wa mwanangu wewe. Mdogo wako. Judi mama. Judi umeondoka umeniacha.
Mr. Chanda.
Mungu wangu. Kumbe mpo.
Je.
Mama. Juani. Juani nini hiki? Nini hiki Juani? Umemchukua mdogo wako. Ndo hiki. Haya ndio matunda yake. Kama ulikuwa humtaki mdogo wako, si ungenirudishia mwenyewe Joani mwanangu. Unaniita Joani, matokeo yake unanifanyia mambo ya ajabu Joani.
Niambie mkuu.
Kazi nzuri sana.
Asante sana mkuu.
Vipi katika kazi yako, hamna aliyejeruhiwa?
Ah, hapana. Kama unavyomwona udada huyu ndio alikuwa anataka kufanya mauaji, ila bahati nzuri tulimwahi. Majambazi wengine tumeweka selo.
Basi maisha, kazi nzuri.
Sawa.
Singeto. Mdogo wako sasa ndio huyo amelala. Amelala mwanangu. Amelala.
Mama basi, mama pole.
Amelala. Amelala. Mama.
Kinachofuata ambaye anatakiwa kukamatwa ni Joan na Katamwa.
Katamu.
Watiwe ndani.
Sawa mkuu.
Asante, kazi nzuri sana.
Asante. Hey, mama, sikizeni kidogo.
Yaani haya ndio matokeo Joani. Nakuja kwako wifi yako ananifukuza. Kumbe mtoto wangu kamuua. Ananiambia kampandisha gari mwanangu. Kumbe mwanangu kashamuua. Joani.
Hey, mama. Naomba kelele zipungue.
Nisamehe mama. Uvumilivu unanishinda. Nisamehe mimi. Uvumilivu mama unanishinda.
Ndugu marafiki, naomba muondoke na huyu mama, atakapohitajika tutamwita. Watumiwa wetu hapa ni Joan na Katamwa. Waliobaki shukrani sana.
Isbuguza, siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi, Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, wewe mwenyewe ukafurahi na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha. Kumbe mimi nikiondoka, wa mwenzangu najidai. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza,